Kigongo Busisi kitoe huduma kwa muda wakati wananchi wanasubiri kivuko hiki kipya kiingie majini. Katika eneo la usafiri wa anga, serikali imetumia fedha jumla ya shilingi bilioni 34.9 kwa ajili ya kuimarisha ujenzi wa jengo jipya la abiria, lakini pia na shughuli nyingine katika kuimarisha sekta ya mawasiliano. Jengo hilo litakuwa na uwezo wa kuhudumia abiria 400,000 kwa mwaka, tofauti na sasa ambapo tuna majengo madogo kabisa ambayo yana uwezo mdogo. Fedha za Kitanzania shilingi bilioni 29.9 zimetolewa na kazi ya ujenzi inaendelea ili kuweza kupata jengo zuri bora la abiria. Lakini jumla ya bilioni 5.1 zimetolewa kwa ajili ya kuboresha uwanja wa ndege kwa maandalizi ya kuwa kiwanja cha ndege cha kimataifa. Kwa hiyo nia kubwa ya serikali ni kufanya uwanja wa ndege wa Mwanza kuwa uwanja wa ndege wa kimataifa. Kwanza kwa kujenga jengo la abiria, lakini pia kwa ujenzi wa uzio wa ndani wa usalama, yani inner security fence wa kilomita 12, mageti 13, ujenzi wa makaravati yenye urefu wa mita 15 kuzunguka uwanja wa ndege, ujenzi wa mfumo wa tozo za maegesho ya magari, lakini pia kuweka mfumo wa kisasa wa kuhudumia mizigo, utengenezaji wa running way destination marking, ujenzi wa uzio wa usalama yani security fence katika ofisi za utawala na ukarabati wa jengo la zimamoto. Na inafahamika kwamba sasa tumeshaanza mazungumzo ndege za mizigo ziweze kuja kuchukua kago kutoka Mwanza. Kwa hiyo yote hiyo ni katika kuimarisha shughuli za mawasiliano nchini kupitia sekta hiyo ya anga. Lakini usafiri wa majini, jumla ya shilingi bilioni 156 zimetolewa kwa ajili ya ujenzi wa meli mpya na ukarabati. Mtafahamu kwamba pale Mwanza kuna mradi mkubwa ambao uko asilimia 98, na wakati wote meli yetu ya MV Mwanza hapa kazi tu yenye thamani ya shilingi bilioni 120.6 itakuwa imeanza kazi. Kwa hiyo tumeshafika asilimia zaidi ya 98, na meli hii itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1200, tani 400 za mizigo, magari madogo 20 na maroli matatu. Na mradi huu kama nilivyosema uko asilimia 96, sio 98, sorry. Kwa hivyo mradi huu ukikamilika utakuwa ni mkombozi mkubwa sana. Tuna ajali nyingi sana, mmeshuhudia pale Mwanza. Kwa hiyo meli hii itakuwa ni meli ambayo itasaidia mawasiliano baina ya Mwanza kwenda Kagera kwenda hadi Port Bell kule Uganda. Na hivi karibuni tumezindua meli nyingine ya mwekezaji inaitwa MV Mpungu ambayo inabeba abiria wachache, ila inabeba tani zaidi ya 1000 kusafirisha magari, bidhaa kutoka Tanzania kwenda Bukoba kwenda mpaka Port Bell kule Uganda. Kwa hiyo badala ya kutumia barabara, tunawashauri wafanyabiashara kutumia, na nia ya serikali ni kuunganisha, kwa sababu sasa hivi tunaendelea kujenga kipande cha SGR cha Isaka, Mwanza Isaka. Kikisha kamilika, mizigo itatoka Dar es Salaam inafika pale Fera, inatoka Fera inapelekwa bandarini, bandari ya kaskazini, na kutoka pale tutapeleka bandari ya Port Bell Uganda kupitia hizi meli ambazo ninazitaja. Lakini hivi karibuni mmeona na ilitrend sana hata boti ile ambulance boti ambayo ilipakiwa kule Mtwara imetengenezwa Uturuki, ikija kule Mwanza imeshaingia kwenye maji. Ununuzi wa boti za utafutaji na uokozi pamoja na boti ya matibabu zitakuwa boti tatu zenye thamani ya shilingi bilioni 4.5. Hii tayari boti moja tumekwisha ipokea na hivi karibuni tutaipokea boti hizi mbili kwa ajili ya uokozi. Na serikali tunajenga kituo cha uokozi pale Mwanza chenye gharama ya shilingi bilioni 4.9 na tumeshafika asilimia 90. Kwa hiyo kukitokea ajali tunaweza kuwasiliana ndani ya ziwa, mitambo ya kisasa ya mawasiliano na uokozi utafanyika. Katika nishati ya umeme, jumla ya fedha bilioni 110 milioni 104 zimetumika. Kwa kifupi niseme hivi, vijiji 522 vimeunganishwa na umeme kwa asilimia 100. Vijiji 23 ambavyo viko kwenye visiwa hivi bado viko kwenye mpango wa kupelekewa umeme.
Tena umeme wa jua. Kwa hiyo vijiji vyote vya mkoa wa Mwanza ambavyo viko nchi kavu vimepatiwa umeme isipokuwa vijiji 23 ambavyo viko kwenye ziwa. Na vijiji hivi tayari mkandarasi ameshaleta vifaa kutoka China na tayari umeme jua utaanza. Vitongoji 1808 kati ya 3448 vimeshaunganishwa kwenye mtandao wa umeme sawa na asilimia 52 ya vitongoji vyetu. Lakini pia REA imetumia bilioni 94 katika miradi mbalimbali ya usambazaji umeme vijijini. Miradi ya peri urban shilingi bilioni 9.9, kupeleka umeme kwenye vyanzo vya maji bilioni 4, kupeleka umeme kwa wachimbaji wadogo tumetumia bilioni 1.7. Taasisi 32 zimeunganishiwa umeme. Jumla ya majiko ya gesi 25,235 yameuzwa kwa wananchi. Katika sekta ya kilimo tunaendelea kufanya vizuri, na hapa iko miradi mikubwa ambayo inaendelea kutekelezwa. Nitasema mradi mmoja tu, ujenzi na ukarabati wa miradi ya umwagiliaji miwili ya Sengerema, Katunguru na Mahiga Kwimba kwa jumla ya shilingi bilioni 54 milioni 473 na kazi inaendelea. Kwa hiyo ndugu zangu, kama nilivyosema, sekta ya mifugo tunaendelea kwa kuzalisha mitamba zaidi, lakini pia wananchi wanaendelea kununua mitamba. Idadi ya majosho mapya yameendelea kuongezeka. Idadi ya viwanda vya nyama na mazao mengine ya mifugo yaliyoanzishwa imeongezeka kutoka viwanda 3 hadi kufikia viwanda 6 sasa hivi viwanda vya nyama. Kwa hiyo idadi ya mabwawa ya kunyeshewa mifugo pia kutoka mabwawa 121 kwa mwaka huo hadi mabwawa 238 kwa mwaka 25. Sekta ya uvuvi ni sekta muhimu sana, kama nilivyosema, si tuko kwenye ziwa. Ufugaji wa samaki kwa kutumia njia ya kisasa umeongezeka kutoka vizimba, yani fish cages 1664 mwaka 2024 hadi 2715 kwa mwaka 2025. Yani hapa kuna ongezeko la vizimba 1051, na hii ndio sekta kubwa inayofanya vizuri pale Mwanza na kutoa ajira kwa vijana wengi wamejiajiri katika ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba. Tunayo masuala ya uchakataji wa minofu. Tukipata muda tutaendelea kutolea taarifa. Kilo za mabondo zilizosafirishwa nje ya nchi kupitia uwanja wa ndege zimeongezeka. Idadi ya mabwawa ya ufugaji wa samaki imeongezeka. Kiasi cha mapato yanayotokana na shughuli za uvuvi kimeongezeka kutoka bilioni 4.4 kwa mwaka 20 hadi kufika bilioni 8.2. Lakini pia tumeongeza idadi ya watalii waliotembelea hifadhi ya taifa ya Saanane. Si tuna kakisiwa kadogo tu pale kanaitwa Saanane. Imeongezeka sasa kutoka watalii 13,175 hadi kufika watalii kutoka hadi watalii 24,748, ongezeko la watalii 11,573. Kwa hiyo tumeongeza pia mapato ya hifadhi yetu ya taifa ya Saanane kutoka shilingi milioni 210 hadi milioni 274. Uwezeshaji wa wananchi kiuchumi pia kazi hii inaendelea. Tunaendelea na vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu vilivyopewa mikopo ya asilimia 10 isiyo na riba vimeongezeka kutoka vikundi 630 hadi kufika vikundi 1856. Kwa hiyo fedha shilingi bilioni 40, shilingi bilioni 14.1 imeongezeka. Lakini TASAF jumla ya kaya 59,932 zimenufaika kwa kupewa fedha shilingi bilioni 44. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani serikali ya awamu ya sita katika kipindi cha miaka mitano hii kazi kubwa imefanyika. Katika mkoa wa Mwanza idadi ya viwanda vikubwa imeongezeka kutoka 46 hadi 50, lakini pia viwanda vya kati vimeongezeka kutoka 109 hadi kufika 116. Vidogo vidogo vimeongezeka kutoka 1776 hadi kufika 2322. Kwa hiyo ukusanyaji wa mapato pia katika mkoa wetu wa Mwanza, makusanyo yameongezeka kutoka jumla ya bilioni 44 kwa mwaka 2021 hadi bilioni 70.7 kwa mwaka 25. Kwa hiyo ongezeko hilo ni sawa na ongezeko la asilimia 60.
Kwa hiyo kwa kipindi cha miaka 5 halmashauri zetu zote za mkoa wa Mwanza zilikuwa zimekusanya takriban shilingi bilioni 216.2. Sasa ni wakati naelekea ukingoni mwa hii hotuba yangu fupi, mkoa umeendelea kutekeleza miradi ya kimkakati. Kama nilivyosema, mkoa wa Mwanza ni mkoa wa kimkakati. Kwa hiyo serikali imeleta miradi ya kimkakati ili kubusti uchumi, lakini pia kuifanya mkoa wa Mwanza tutoke kuchangia pato la taifa kwa asilimia 7.2 ili angalau twende kwenye double digit, angalau asilimia 10, ili tuukimbize mkoa wa kwanza, mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo miradi ya kimkakati ambayo inaendelea kutekelezwa ni ujenzi wa reli, yani Mwanza Isaka bilioni 3, tumeshafikia asilimia 60. Daraja la JPM Kigongo Busisi lilishazinduliwa na mliona ni shilingi bilioni 716. Ujenzi wa meli za MV Mwanza nimeeleza. Kituo cha mabasi cha Nyegezi chenye thamani ya bilioni 18 kimeshakwisha kukamilika. Kituo cha mabasi cha Nyamhongolo bilioni 24, kituo kile kimeshaanza kazi na watu wa Mwanza wanafahamu. Ujenzi wa soko kuu kwa gharama bilioni 26, hivi karibuni wafanyabiashara 1456 wameshakwisha kuingia kwenye soko kubwa la kisasa mithili ya Kariakoo, lakini liko Mwanza. Kwa hiyo kwa kifupi, mkoa wa Mwanza unapenda kutumia fursa hii na jukwaa hili kupitia nyinyi waandishi wa habari, kwanza kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa mzuri aliyoifanya ya kuleta fedha, lakini pia kutusimamia sisi watendaji wake kuweza kusimamia fedha hizi ziweze kutekeleza miradi mbalimbali ya kimkakati. Tunaamini kwamba fedha hizi shilingi trilioni 5.6 zimebadilisha miundombinu, zimebadilisha uchumi, lakini pia zina improve maisha ya watu. Mimi kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mwanza tunamshukuru Rais Samia, tunamtakia afya njema, tunamtakia heri na tunaamini kwa kuwa anaelekea kwenye uchaguzi wa mwezi Oktoba, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wananchi wa mkoa wa Mwanza watamchagua tena kwa sababu ametekeleza ahadi zake alizozitoa wakati wa uchaguzi uliopita akiwa na mgombea wakati huo Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa wakati huo. Kwa hiyo ninawashukuruni sana waandishi wa habari, ninawashukuru sana wenzetu wa habari Maelezo kwa kutuandalia platform hii ambayo inatoa